Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi. Waheshimiwa viongozi wa dini wenzangu, huu ni mkutano wetu wa mwisho kabla ya uchaguzi wa kamati yetu ya amani, siku moja kabla ya uchaguzi mkuu wa Tanzania. Lengo kubwa tutoe wasia wetu kwa Watanzania, kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwamba Tanzania kwanza kabla ya kitu chochote kile. Wakati Watanzania wakisubiri kupiga kura kesho, kumekuwa na baadhi ya maneno kwa baadhi ya wagombea ambayo yakiashiria uvunjifu wa amani. Maneno haya tunayakataa kwa sauti moja. Tunayakataa kwa sauti moja, sote tukiwa wazalendo wa nchi hii. Tunataka nchi yetu ibaki salama. Uchaguzi upite kama zilivyopita chaguzi nyingine na Tanzania ibaki kuwa salama. Haya ndiyo maombi yetu na insha Allahu Taala itakuwa hivyo. Viongozi wa dini, mimi nawashukuru sana wa nchi nzima. Tumefanya kazi kubwa kuwahusia Watanzania. Kamati za amani nchi nzima zimefanya kazi kubwa za kuwahusia Watanzania. Na waomba Watanzania wenzangu tuwasikilize viongozi wa dini ambao wametusihi mara zote juu ya sala la amani. Wagombea wote wa nafasi ya urais, wagombea wote wa nafasi za ubunge, wagombea wote wa nafasi za udiwani, tunawasihi kwamba kuna kushinda na kushindwa, na refali wa mwisho ni tume ya uchaguzi. Wamekwisha saini sheria, kanuni ambazo zinawaongoza katika uchaguzi wao, zikiwemo za kukubali matokeo, kanuni na sheria za kila mmoja ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kufanya kampeni kama zilivyofanyika. Lakini siku ya siku ambayo ni kesho, hataruhusiwa mtu kwenda akiwa amevaa labda sare ya chama fulani au kufanya kampeni katika siku hiyo. Na ziko kanuni na sheria mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ambalo tunawasihi kwamba Watanzania wakapige kura, Watanzania wajiepushe na vurugu, Watanzania wasikubali kutumika, wasikubali kutumiwa, wasifanywe kuwa ni ngazi au ndio red carpet ya kuendea Ikulu hata kwa njia ambazo zisizofaa. Kwa kila mmoja aone hatari ya uvunjifu wa amani ambayo ikivunjika ni kama yai likikuanguka mkononi. Yai likikuanguka mkononi. Tuangalie wenzetu ambao mayai yao yameanguka mkononi. Tazama Syria, tazama Yemen, sehemu ya Yemen, tazama Libya, tazama sehemu ya Lubnan na nchi nyingine mbalimbali ambazo mayai yao yamewaanguka mkononi. Tabu wanayoipata likishavunjika hakuna wa kurejesha na hakuna wa kusema stop. Kila mtu anakuwa mkubwa na hakuna anayesikilizwa. Lakini hatari zaidi ni kwa watoto wetu. Tunaweza kuzalisha vilema, wengine wakapoteza maisha, kina mama wakaumia, biashara, mali za watu zikaharibika. Haya ni mambo ambayo hatuyatarajii yatokee. Tunaomba sana Watanzania tukashiriki katika swala hili la upigaji wa kura sote kwa utulivu, na kila mmoja Aendelee kumwomba Mungu ili atuvushe salama pamoja na juhudi zetu, lakini maombi ni kitu kikubwa sana. Viongozi wa dini tukeshe, tukeshe kuamkia kesho kumuomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama. Na hayo yote yanayotokea hivi sasa yataisha. Tumeona watu wakitukanana, watu wakivunjiana heshima, watu wakifanyiana mambo kadha wa kadha. Ni wingu tu la uchaguzi huu. Lakini uchaguzi huu ukimalizika, ninaamini kwamba upendo wa Watanzania utarudi pale pale, na Watanzania turudi katika upendo wetu wa kawaida. Atakayempa Mwenyezi Mungu ndo amempa, amepewa, na watu turidhie. Lakini kamwe vijana wetu tusiruhusu na wala tusikubali, na wala vijana msikubali kutumika. Piga kura, rudi nyumbani, acha mawakala wasimamie hizo kura. Kura zinalindwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tuwe na tabia ya kuamini tume yetu ya uchaguzi. Kujenga mazingira ya kutoiamini tume ni kujenga mazingira ya kuvuruga amani. Tume ni wanadamu ambao wameweka sheria ambazo zipo, na wao tunawahusia siku zote kusimamia haki na uadilifu, na tunataraji watafanya hivyo. Tume ya uchaguzi itafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba kura zinahesabiwa, kura zinatangazwa kwa utaratibu ambao wameuweka, ili Watanzania waweze kuona kila kitu kinakwenda kwa uwazi. Uzuri wetu Tanzania, mimi sina shaka hata kidogo na tume ya uchaguzi. Vyombo vya habari tumeviona siku zote vikiripoti uchaguzi mwanzo mwisho. Kila taarifa vyombo vya habari inatoa. Huu ni uwazi wa kutosha na ni uhuru wa kutosha. Kwa hiyo tufike mahala kwamba tuamini vyombo vyetu vya ulinzi, vya mamlaka, tuviamini. Maana ukijenga mazingira ya kutoamini, ukawajengea watu mazingira ya kwamba hakuna uadilifu, kuna mazingira tu ya dhulma, tayari ushawajengea watu picha ya uonevu, kitu ambacho si sawa na wala si haki. Jeshi la polisi tunawahusia kama tunavyowahusia siku zote. Mpaka sasa tumekwenda vizuri, hatujasikia maafa makubwa yaliyosababishwa na jeshi la polisi tokea kampeni zianze mpaka leo zinahitimishwa. Jeshi la polisi limekuwa makini sana, na tunaamini pia hata baada ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi kwamba tutakuwa salama. Mimi ndugu zangu nawashukuru sana na nawaombeni sana viongozi wa dini, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.